Na kitu kikubwa kwanza, tunashukuru Mungu kwa yote. Tumepokea kwa masikitiko makubwa kama mashabiki wa Simba, na sio jambo la kufurahia kwa sababu hatuubezi uwanja wa Zanzibar. Tunajua Zanzibar pia ni Tanzania na uwanja wa Zanzibar ni ardhi ya nyumbani. Ila kitu ambacho tunasikitika kwamba hii ni fainali. Fainali ni kila mtu anahitaji kuona hii fainali ikiwa inachezwa. Halafu ubaya zaidi ni fainali special. Kwa nini tunasema fainali special? Ni fainali pekee bingwa anakuja kukabidhiwa katika ardhi yetu si ya nyumbani. Kwa hiyo tunapoongelea uwanja wa Zanzibar Amani, New Amaan Complex, ni uwanja ambao unaingiza watu 15,000 pekee. Tunapoongelea Benjamin Mkapa ni uwanja ambao unaingiza watu karibia 60,000, si ndio? Kwa hiyo watu 60,000 na watu 15,000 ni vitu viwili tofauti. Ubaya zaidi, tiketi tayari 79% tiketi zishafanya nini? Zishanunuliwa. Na ukiangalia licha kununuliwa kwa tiketi, useme ukompe mashabiki wa Simba hata nusu yake wa uwanja wa Taifa uwapeleke pale uwanja wa Amani hatoshi nusu. Kwa sababu unapoongelea nusu ya watu 60,000 ni 30,000, ambao ukipeleka nusu yake kule Amaan Complex ni nusu yake tena. Yaani kiufupi robo ya mashabiki wa uwanja wa Mkapa ndio sawa sana full house ya wapi? Ya Amaan Complex. Robo yake sawa sawa na full house. Hili ni tukio kubwa, tukio la fainali. Wa Tanzania wengi wanatarajia kwenda kushuhudia bingwa anatawaza katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo tunaposema kwamba mashabiki wahamie uwanja wa Zanzibar, ni uwanja mdogo, capacity ni ndogo. Hatudharau uwanja wa Zanzibar, tunajua uwanja wa Zanzibar ni mkubwa na tunajua Zanzibar ni Tanzania, lakini kwa pitch na kwa katika eneo la mashabiki tutakosea haki mashabiki wa Simba Sports Club na Watanzania pia kiujumla. Yeah.
Imetokea hivyo kwenye nusu fainali michuano hii na mkafanya vizuri na hatimaye mmefuzu. Hii hatua fainali inaonekana ugumu wa uko wapi hasa?
Hatukatai kwenda kucheza Amani, sio kwa ajili ya matokeo. Kama unakumbuka nusu fainali tulienda kucheza Zanzibar na goli pekee tumelipata Zanzibar mpaka tunaingia fainali. Sio katika upande wa uwanjani, no. Tunasema tukio zima, hili ni tukio, kumbuka ni fainali special ambayo Tanzania haikuwahi kutokea bingwa akabidhiwa katika ardhi yetu sisi. Kwa hiyo tunatarajia uwanja wa Mkapa kujaa. Jibu tunalo tayari. Mpaka sasa hivi VIP B full house, VIP A full house. Mzunguko yani kiufupi mpaka wiki hii ikiisha tayari tiketi zote zishaisha. Kwa hiyo asilimia kubwa ya Tanzania wengi wanataka waujaze uwanja kwenda kushuhudia timu yao ikiwa inacheza fainali. Tunapoenda kucheza uwanja wa Zanzibar, capacity yake ni ndogo.
Wenyewe mnalia na kapasi.
Capacity ya uwanja sio pitch ya uwanja. Sisi hatuwezi kuogopa Berkane katika uwanja ule. Sisi ni uwanja wetu wa nyumbani pia. Unapongelea Tanzania, Zanzibar na Tanzania visiwani na Tanzania huku bara, wote ni Tanzania. Hatuongelei sisi pitch. Yaani sasa kama vile tutoe tupeleke Azam Complex, ni nyumbani Tanzania, lakini tunasema capacity ya mashabiki ambayo ndio swala ambalo sisi tunaliongelea. Na vibaya tayari mashabiki washaanza kununua tiketi zinakaribia kuisha. Hiyo ndio pointi ya msingi.
Mchana ambapo hii taarifa ilitokea, mjumbe wa bodi ya Simba Magoli aliibuka na maandishi mazito kwamba CAF kama wanataka kuleta fujo
Yaani hizi ni njama.
njama.
Waarabu wanatumia tekniki, washaigundua Simba ni timu ambayo inaitaka kweli ubingwa. Kwa hiyo anatoa tekniki za kutoa, yani kututoa relini. Unajua kitu mimi nilikiongea before, nilishakizungumza na media kadhaa, nilisema hata klabu yenyewe niliunga mkono kuweka nauli kubwa milioni 3 kupeleka mashabiki, kwa sababu ingekuwa kiwango kidogo au mashabiki wapelekwe bure, wengi wangeenda. Pia wengi wangeenda, Waarabu wangetumia kigezo hiki cha mashabiki kututoa nje ya reli, kama hujui. Tungeenda kule wengi ungeshangaa na block mashabiki, waseme mashabiki hawana vibali, mara nini, kututoa tu nje ya reli. Kwa hiyo mwenyewe niliwapongeza Simba kuweka kiwango kikubwa cha pesa ili timu watu wabaki huku, timu ikastruggle na jambo moja tu. Wakaona upande huo wameshinda na wamekuja kwa upande huo wa uwanja. Na kama hujui, Rais wa Berkane ndio makamu wa rais wa CAF. Rais wa Berkane ndio makamu wa rais wa CAF. Kwa hiyo hii fitina inachezwa baina ya makamu rais ameungana na rais wa CAF. Na ndio maana tunasema waje na statistiki muhimu ya kutuambia wana Simba sababu gani uwanja wa Mkapa wanaokataa. Waje na sababu za mezani.
Washasema kwamba ni pichi, kwamba mvua ikinyesha uwanja
Ile pitch ishatengenezwa na hiyo siku hiyo siku ya nini ya finali, hiyo siku tayari
Iko tayari,
na mvua tumefuatilia hali ya hewa, tunasema wataalamu wa hali ya hewa wanasema hiyo siku na kwa muda mvua.
kwa maana iko shwari.
Quality waje wao, yani kipengele waje nacho wao. Simba sisi hatuwezi kukubali hili swala kirahisi. Lazima mechi ichezwe kwa Mkapa.
Kwa taarifa hizi si zinaweza kuwa zinawatoa wachezaji kwenye namna ya kufocus kwa fainali.
Simba kubwa, fitina nyingi sisi tushazipita. Hii fitina ni ya kitoto sana. Yaani Simba kubwa tushavuka fitina nyingi. Hapa ndipo inapokuja ukomavu wa michuano hii, ukomavu unaokuta hapa. Simba ni kubwa, tushapita sisi viunzi vingi. Tunajua hizi ni fitina, ndio maana tumezigundua mapema hizi ni fitina. Na uamini uongozi wa Simba, uongozi upo serious na uongozi unajua anachokifanya. Naamini kweli pia litapita na mechi itachezwa kwa Mkapa. Kama hujui serikali yenyewe wanahangaika, wanataka waiulize bodi, waiulize hiyo kafu, watupe sababu. Yaani japo serikali ingilie mpira, ila serikali itapeleka uwanja wetu, picha zake watawaita kafu waje ukague uwanja, watuonyeshe kasoro iko wapi.
Ni kama mashabiki wa Simba sasa hivi wanang'ang'ania ama wanalilia serikali iingilie kati katika jambo hili.
Sio serikali ingilie kati, ing'ang'anie. Simba imeenda kufanya swala la nchi. Yaani hapa serikali lazima iingilie.
Lakini hapa majuzi mara baada ya bunge kuingilia kati wakasema kwa nini viongozi wa serikali wasikae mbali na mpira, wakahusu wakaingilia mambo yao ya
Tofauti wewe unavyoingilia, yaani unapoongelea serikali kuingilia mpira tofauti. Hivi unajua nini maana ya nini? Tunasema waziri wa michezo si nani? Unaelewa maana yake ni nini? Wewe unasema serikali ingilie mpira. Waziri wa michezo yupo hayupo?
kama mashabiki wa Simba ilipotokea ile wakasema viongozi wasiingilie, wacheze mchezo,
No. Na hakuna, kuna mipaka serikali itakiwi kuingilia. Ila kuna sehemu serikali itakuwa ingilia, ndio maana kuna waziri wa michezo hasa katika masuala ya kimataifa. Hapa lazima waziri wa michezo aingilie, na aingilie kuambia kafu abadilishe sijui tarehe, no. Kazi ya serikali hapa inaenda kuwaita kule kasi, njooni mkague uwanja mjilizishe. Kwa hiyo ndo kazi ya serikali itaofanya, kwamba wataitwa waje wakague uwanja. Wakitoa kasoro sawa, Simba itocheza. Kama kweli kasoro zipo. Kama kasoro za fitina, kwa sababu unapokuja kafu kusurvey uwanja, kuna wataalamu pia serikali watakuwepo na wataalamu wa TFF na bodi ya ligi watakuwepo. Watasurvey wote uwanja, watoe sababu za kubadilisha uwanja. Yaani lazima sababu za msingi zitolewe, sio unaongea tu sababu za kisiasa.
Sababu ziwepo.
Za msingi, sio sababu tu za kisiasa.
Kwa maana hiyo waliotoa si sababu ya msingi hasa.
Za kisiasa, si hatutaki siasa kwenye mpira.
Kwa nini?
Hatutaki siasa kwenye mpira.
Kwa maana hii fitina mnaweza mkaivuka na mkafanya vizuri zaidi. Hivi ikitokea kweli mashabiki wa Simba mechi hiyo imepelekwa Zanzibar, mtajisikiaje?
Zanzibar ni nyumbani. Hamna mtu anaweza kujisikia vibaya kwa sababu ni nyumbani. Ila tunapinga kwenda Zanzibar capacity ya uwanja. Lazima muelewe, kule sio Morocco, kule sio Saudi.
Lakini mashabiki ni kama wameingia hofu, sababu hata nusu finali imekuwa ni kama papatu papatu, hawaelewi.
Hofu wanaoingia capacity ya uwanja.
Kapasiti ya uwanja, ukiachilia mbali kapasiti ya uwanja ni kama pia hawaelewi.
Ndugu mwandishi, elewa, sisi hatuogopi kwenda kucheza. Ndio maana nimekuuliza swali. Kutoka nusu finali kwenda finali tulipitia uwanja gani? Kwa nini tuogope? Kwa sisi tulipita uwanja gani? South tulishinda goli sisi. Goli tulishinda wapi?
Zanzibar.
Sasa kwa nini tuogope wakati kwenda finali yenyewe tulipita Zanzibar?
Kwa maana mko tayari kwenda kucheza
Capacity ya uwanja.
ndio hamuhitaji
Capacity ya uwanja ndio inatufanya sisi tukatae kwenda Zanzibar.
ya uwanja.
Sio pichi. Kama Zanzibar kwa inaingiza watu 60,000, isingetoka mwana Simba wote angekataa. Kwanza tunaona raha si kwenda kupanda maboti kwenda Zanzibar kuenjoy. Raha kwetu. Lakini capacity ya uwanja